Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Mchezo huu umezikutanisha klabu za soka za Simba na KMC ya Kinondoni. Hadi mchezo huu unamalizika, klabu ya soka ya Simba ilikuwa inaongoza bao 1-0 dhidi ya KMC ya Kinondoni. Kipindi cha kwanza cha mchezo huu kiliisha kwa timu zote kutoshana nguvu, yaani walikuwa bila kwa bila kipindi chote kile cha kwanza. Kipindi cha pili kilipoanza, kocha wa klabu ya soka ya Simba ambaye anajulikana kama Sven van der Broek alifanya mabadiliko ya wachezaji wawili ambaye ni Aishi Manula goalkeeper huyu na kumuingiza Beno Kakolanya. Akamtoa John Bocco Adebayo ambaye ni striker huyu akamuingiza Meddie Kagere, mchezaji ambaye alikuja akafunga penati ambayo imeisaidia klabu ya soka ya Simba kuondoka na pointi zote tatu za ligi kuu Tanzania Bara. Hivi sasa Simba inafikisha pointi 32 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa inaendelea kushika nafasi ya pili katika msimamo huo, huku klabu ya soka ya KMC ya Kinondoni ambayo imepoteza pointi 3 hii leo ikibaki na pointi zake 21 katika nafasi yake ya 5 ya ligi kuu Tanzania Bara.